Na nachukua nafasi hii kumpongeza ndugu Charles Blandes ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha kimataifa kinachohusiana na masuala ya lugha pamoja na mambo ya kiutamaduni na jamii ambacho kipo Isamilo, kwa kazi kubwa. Nampongeza kwa kitabu ambacho amekitoa cha English Language for Immediate Use ambacho ni kitabu cha tatu, na kitabu kimekuja wakati mzuri ambapo Tanzania inafunguka kimataifa. Mheshimiwa Rais amefanya tour Marekani ya kipekee sana ambapo matokeo yake makubwa ni uwekezaji mkubwa wa kimataifa katika nchi yetu, lakini kufunguka kwa fursa za kiutalii, na jambo linalotuunganisha sisi pamoja na mataifa mengine ya dunia pia ni uwezo wa lugha katika kuweka mawasiliano. Na mara nyingi sasa tunaona sisi kama Mwanza ni opportunity kubwa zipo, fursa kubwa ziko njiani. Kwa hiyo vijana wetu ambao wanataka sasa kufanya shughuli za kiutalii, lakini pia wafanyabiashara ambao wanataka kuwa na biashara na muingiliano, ni vizuri pia wakaweza kupata vitabu kama hivi kutoka kwa ndugu Charles Blandes ambavyo vinaonyesha lugha, uwezo wa kuzungumza katika ngazi ya chini, ya kati mpaka ngazi ya juu. Kwa hiyo itasaidia pia kuona jamii na fikia hatua nzuri ya kuweza kuwasiliana. Lakini pia tu wanafunzi wa sekondari, shule za msingi, ni kitabu kizuri cha kuendelea kujifunza, kujiweka vizuri zaidi katika lugha, kuweza kuzungumza. Kwa mimi na muunga mkono, na mimi kopi yangu hii hapa.
Kwa jina naitwa Charles Mombek Blandes. Ni mkurugenzi wa ISILD, na kwa miaka mingi nimekuwa nikijishughulisha na shughuli za ufundishaji wa lugha ya Kiingereza ikiwa mojawapo. Na katika kufundisha lugha huku nimejifunza pia mambo kadhaa kwamba wanafunzi unapowafundisha kuna vitu wanavipata, lakini wanahitaji kuongeza maarifa zaidi. Na kitu kinachoweza kuwaongezea maarifa zaidi ni kitabu. Kwa hiyo nikaja na wazo kwamba pamoja na kufundisha, lakini ni vizuri niwe naandika pia vitabu kwa lengo la kuwaongezea maarifa wanafunzi wetu. Kwa hiyo nikawa sasa najishughulisha na kufundisha, lakini pia na kuandika vitabu. Na sasa kitabu ambacho kimetoka sasa ni kitabu cha tatu cha Kiingereza, lakini kuna vitabu vingine vya lugha nyingine, Kiswahili pia nimeandika kidogo na lugha nyingine. Na sasa hiki kitabu kilichotoka kinaitwa English Language for Immediate Use Book 3. Kinatanguliwa na vilivyoanza mwanzo Book 1 na Book 2. Na sababu kubwa ni hiyo kwamba angalau wanafunzi unapowafundisha basi wapate kitu cha kuendelea kutumia, kwa sababu darasani wanaweza kufundishwa lakini kwa kiasi kidogo, wanapewa kama formula, kama namna ya kusema, lakini lazima uwe sasa na kitu cha kuwaongezea maarifa zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikaona nitoe kitabu hiki kwa ajili ya kukitumia kama nyenzo ya kujifunzia, kuongezea maarifa, lakini pia kinatumika pia kama nyenzo ya kufundishia. Kwa maana walimu pia wa kituo chetu wanatumia kitabu hiki kwa wanafunzi wa level ya kwanza na ya pili, yani beginners au level 1 na level 2 ya lugha ya Kiingereza. Lakini pia kitabu hiki sasa kimesambaa na watu wengine huko nje wanakinunua. Na wanafunzi wa shule za msingi wanaweza wakakitumia, wanafunzi wa shule ya sekondari pia wanaweza wakakitumia, hata wanafunzi ambao wako vyuoni ambao msingi wao haukuwa mzuri sana wa lugha ya Kiingereza wanaweza wakakitumia. Ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa namna rahisi, kina msamiati wa kutosha na ambao pia ni rahisi, kina sarufi, grammar nzuri, rahisi pia, kina verbs na aina nyingine za maneno kama nouns, adjectives, adverbs na kadhalika, prepositions na kadhalika. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kwa kweli ni msaada kwa watu wanaohitaji kujifunza lugha ya Kiingereza au kuboresha Kiingereza walichonacho ili waweze kutumia lugha ya Kiingereza vizuri. Kuna gepu kubwa Kwa upande wa wanafunzi wanaanza kujifunza lugha kwa hatua ya kwanza ya beginners, kwa sababu hatuna vitabu vingi ambavyo vipo sokoni au viko kwenye jamii ambavyo vinaweza vikasaidia. Vitabu ambavyo nimekuwa nikiviona ni vitabu ambavyo vingine kidogo vinakuwa na kaugumu fulani kwa watu ambao wanaanza kujifunza lugha, na vile vile vingine havijawekwa kwa namna ya kumsaidia mwanafunzi kuweza kutumia lugha. Vinaweza vikampa maneno machache, lakini mtu kutumia lugha inakuwa ni ngumu. Ndio maana nikaja na kitabu cha namna hii ambacho ninahisi kama kinajaza pengo lililo wazi, na bado uhitaji bado upo mkubwa. Ndio maana baada ya kitabu hiki kuna kitabu kingine ambacho kiko njiani kinakuja, na kingine, kwa ina maana kuna kitabu cha 4 na cha 5 ambavyo vitatoka hivi karibuni kujaza hilo gap. Kiingereza ambacho ni cha matumizi. Ndio maana nikasema English Language for Immediate Use, yaani lugha ya kutumia, Kiingereza cha kutumia, Kiingereza ambacho kimewekwa kwa namna ambayo mtu akikisoma basi mara moja anaweza kuanza kuwasiliana na kutumia lugha ya Kiingereza.
Kwa upande wangu kitabu hiki kimenisaidia sana toka nianze kutumia, kwa sababu kina mambo mengi ambayo anaweza kumsaidia mwanafunzi kujifunza kuanzia kwa beginners level hadi kwa level yote anaweza kutumia kitabu hiki. Kwa mfano unaweza kuona kinatumia picha, maneno kufundisha, kwao kinamfanya mwanafunzi kujifunza kwa urahisi.
Nachotaka nizungumze kuhusu hichi kitabu nilivyokipitia, kinanipa uelewa mkubwa wa kujifunza English. Tangu nilipoanza kusoma hichi kitabu, nimepata kuongeza vocabulary and program. Kwa hichi kitabu ni bora na ni kizuri.